Ayubu sura ya 14 mstari wa 7. Haya ni maandiko ambayo tunayaelewa vizuri, najua wengi wetu tunaelewa haya maandiko, lakini nilitaka tuyasome haya maandiko kwa sababu hicho ndicho sijui niseme ndio kitu, ndio maandiko ambayo tunasimama nayo wakati tunasema kwamba kuna tumaini. Yale ndio maandiko ambayo yanatupatia kuelewa kwamba kabisa kuna tumaini. Na kwa hivyo tunaposoma haya maandiko, ningependa kwamba ukaweze kusikiza vizuri, kwa sababu tutakuwa tunazungumzia jambo ambalo ni la muhimu sana kwa maisha yako. Ayubu sura ya 14 mstari wa 7, Ayubu 14 mstari wa 7, maandiko inasema ya kwamba kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Mstari wa 9, maandiko inasema ya kwamba lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia ya kwamba kuna matumaini ya mti, kwamba ule mti hata ukikatwa kwamba unaweza kuchipuka tena. Hii ni mambo ambayo najua sisi tumeona, kwa sababu pengine wengine wetu wanatupata wakiwa mashinani, wengine wameweza kulelewa mahali wanaweza kuwa na wameona mti ambao umekatwa, alafu mnafikiria ule mti kwamba uliisha, mnafikiria ule mti mmemalizana nao, lakini unapata ule mti unachipuka tena baada ya muda. Maandiko inasema ya kwamba kuna matumaini, kuna matumaini ya mti ya kwamba ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Mstari wa 8 unatuambia ya kwamba ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini mstari wa 9, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Haleluya! Yaani wakati mwingine unaweza angalia maisha yako, uangalie yale mambo ambayo unapambana nayo na kile kitu ambacho unapitia, unajiambia ya kwamba ni kama nimeisha. Unaangalia hali yako vile ilivyo, unajaribu kutafuta kile kitu ambacho kitatokea hapo, unaona hakuna kitu kinaweza kutokea hata kidogo. Unajiambia kwamba maisha yangu sasa yameisha. Unajua ya kwamba sasa ndoa yangu imeisha. Sijui ni kitu gani hicho ambacho kimekatwa katika maisha yako. Sijui ni kitu gani hicho unaangalia unajiambia kwamba hiki kitu sijui kama kitatokea tena. Sijui ni kitu gani hicho unaangalia unajiambia ni kama hakuna matumaini tena. Maandiko inatuambia ya kwamba kuna matumaini ya mti hata ukikatwa unaweza kuchipuka tena. Ni nini hicho kimekaushwa na kimekauka mpaka unaangalia unasema hiki kitu ni kama kimekauka mpaka kwa mizizi. Unajua kitu kikikauka mpaka kwa mizizi, tumaini yake ya kuchipuka tena inakuwa haipo. Sijui kama ni biashara yako, pengine umeweka biashara mahali ama ulikuwa umeweka biashara, umeweka pesa mingi sana kwa ile biashara, umeipulizia, umefanya kila kitu uwezacho kuhakikisha ile biashara imesimama, lakini kitu kikafanyika, ukapata ile biashara kwamba imeweza kuanguka ama haijasimama, ama kitu kikatokea ukapoteza ile biashara. Wengine wakati mwingine unapata umeweka biashara mahali, kunatokea moto, unachoma. Ama unaweka biashara mahali, unaweka pesa, ama pengine unapeana pesa za kununua vitu ama mali ya kuweka kwenye ile biashara, pesa zako zinapotelea, mtu anaenda nazo, ama wanasema zinakunywa maji. Ama unapata ni hasara tu, kuna vitu uliweka lakini haupati hata watu wa kuweza kununua kwenye ile biashara yako. Na kwa hivyo unapata vitu zingine hata zinafika expiry date, zingine ni kama hata zimeanza kuharibika, zingine zimetoka out of whatever, out of date. I mean, unapata haziko kama ni tuseme kama manguo imetoka out of fashion, unapata kama ni vitu fulani hivi ulikuwa umeweka pale kwenye biashara yako, kuna vile zimefanyika, lakini unapata biashara haikuweza kusimama. Pengine ni kazi, unaweza pata pengine ndugu yangu msikilizaji ama dada yangu, kuna kazi ulikuwa umepata, ulikuwa umeajiriwa kazi, ukajiambia sasa nimetulia, nimepata kazi baada ya kutafuta kazi kwa muda mrefu, alafu unapata kitu kimetokea na ile kazi umeweza kuipoteza.
Lakini inakaa kama ule mti ambao umekatwa. Unaangalia hivi, unaona unaendelea tu na kukauka. Unaangalia matumaini ya huo mti vile unataka kwenye maisha yako. Jambo moja ambayo ni muhimu sana, usipoteze tumaini. Hata kama mambo haikai vile nafaa kukaa. Ndugu yangu, dada yangu, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, ninataka kukuhimiza leo ya kwamba usipoteze tumaini, kwa sababu kuna tumaini ndani ya Bwana.